Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Tuko hapa na Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Watu bwana wanamlaumu Kajala Masanja kwamba ndiye aliyefanya mpaka Harmonize akaingia katika mambo ya mikopo, mpaka sasa hivi anadaiwa na CRDB Bank zaidi ya milioni 113. Hiyo yote watu wanasema ni kwa sababu mambo yalianzia kuvurugika pale kwa Kajala Masanja. Kajala Masanja baada ya kuwa amemkataa Harmonize, so Harmonize ikabidi aingie katika gharama ya kununua magari aina ya Range Rover ili kumwomba msamaha Kajala Masanja waweze kurudiana, na hapo ndipo ambapo watu wanasema eti alichukua mkopo na kufanya hivyo vitu. Watu bwana. Huu mkopo by the way ni wa mwaka 2019. Kipindi kile ambapo anatoka nadhani WCB, kipindi anatoka toka WCB kule. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ule mkopo ndo aliyeenda kulipa, alichukua akaenda kulipia kule WCB. Sasa watu wengine wanasema sasa kama alienda kulipia WCB, kwa nini alipopata pesa hakulipa deni lake, ila akaenda kununua range za kumuhonga Kajala Masanja? Unaona bwana. Sasa ule ubarozi wa WC, ule ubarozi ambao aliupata Harmonize wa CRDB Bank, kipindi hicho yuko na Kajala Masanja kwenye mahusiano. Akawa barozi wa CRDB, ndo kipindi kile pia akawa barozi wa Sayona. Lakini pia ndo kipindi hicho nadhani ilikuwa pia sigara za Yesi. Unaona bwana. Kwa hivyo alipata ubalozi pale. Watu wanasema hapa ndipo matatizo yalipoanzia. Wameposti picha ya Kajala Masanja na Harmonize kipindi kile ambapo wameenda kusaini hilo deal la CRDB Bank, na wamekuja na kusema kwamba hapa ndipo matatizo yalipoanzia, shida ilianzia huku kumbe. Anasema sitaki bwana, kwa nini sasa watu mnasema hivyo? Yakaja akasema pia kwamba na msalaba wake anasema kwamba na msalaba wake nitaubeba, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba iwe kwenye shida na raha, msalaba wake nitaubeba. Huyu akaja akasema mamae. Huyu akaja akasema da, leo ndo nimeamini mademu wanaferisha sana wahuni aisee. Kwamba bwana mademu wanaferisha sana wahuni. By the way, wao hawaferishi, ila wahuni ndo wanajiferisha wenyewe kwa kuwapenda mademu. Wahuni wanajiferisha wenyewe kwa kuwapenda mademu. Huyu akaja akasema da, anasema kwamba anacheka kama mazuri mie. Huyu akaja akasema pia kwamba kutuvimbia tu wani na tu, kumbe za mikopo fyu. So hapa anasema Harmonize alikuwa akiwavimbia kweli kweli wahuni, akisema 1 na 2 kumbe zote ni za mkopo. Huyu akaja akasema pia kwamba da, anasema kwamba zote ni renji, alitufanya tuonekane wanaume wa hovyo huyu baba, kumbe amekopa pesa. Huyu akaja akasema bombo clat. Huyu akaja akasema pia kwamba ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua. Hizi ni nyimbo ambazo Harmonize aliziimba kipindi kile yuko na Kajala Masanja kwenye mahusiano. Unasikia watu hapo wanakuambia ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua, mtoto ameloa. Huyu akaja akasema bombo glat. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba hapo Harmonize alikuwa kwamba alikuwa handsome kweli kweli. Kwamba kipindi Harmonize yuko na Kajala Masanja na alikuwa ni handsome kweli kuliko kipindi hiki ambapo yuko na Posh Queen. Hebu niambie hapo kwenye comment section. Unahisi Kajala Masanja wa kipindi kile yuko na Harmonize wa kipindi kile yuko na Kajala Masanja ni handsome kuliko wa sasa hivi ambaye yuko na Posh Queen? Wanasema wanawake wanazidiana matunzo. Yeah. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo Harmonize alikuwa amerudia comment kwa sasa kwamba kausha damu hadi kwa wasanii, akaweka emoji za kucheka. Kwa sasa kwamba na msalaba wake nitaubeba, wakaenda CRDB Bank. Huyu akaja akasema kausha damu kwa sababu kwamba kukopa tu, kulipa.
Huyu akaja akasema pia kwamba wana tu tena zote ni range. Huyu akaja akasema kwamba mambo kwa ushahidi, kwa sababu kwamba pesa alizokopa 2019 sasa hapo Kajala Masanja kahusika vipi? Acheni wivu jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba mnapendezana sana. Huyu akaja akasema kwamba niliwahi kusema Nyandundo biashara ya muziki haimlipi. Mkaniona mimi ni mpuzi. Niliwauliza Harmonize ameuza mziki gani kumzidi Mondi? Umepata ubalozi wa nini kumfanya amepata ubalozi wa nini kumfanya awe tajiri? Amefanya show gani ya pesa nyingi? Anamiliki msanii gani wa kumwingizia mamilioni ya pesa? Anamiliki mradi gani wa kumfanya jione ana thamani kubwa? Wanamuita tajiri number 1 Afrika. Mwijaku, Abikubanga, Ustaz Juma Musoma, Mr. Pimbi wanampaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Mjinga huyu, wanaliwa hao. Huyu akaja akasema pia kwamba kimeumana kwenye mwenye kumshauri kukopa kasepa, na aliyekuwa naye baada ya kugundua kuwa anadaiwa mikopo naye akajikataa mapema. So hapa anasema kwamba yule ambaye alimshauri kukopa kasepa, Kajala Masanja. Kwa hiyo Kajala ndo alimshauri Harmonize akope. Harmonize alikuwa halilii hizi shida kipindi huko na Sara bwana. Sara kumbe alikuwa na hela. Yule mwanamke bwana alikuwa na hela. Huyu akaja akasema sema maisha bwana haya kweli cha mtu mavi. Kwa sababu kwamba range shingapi kwani? Si milioni 300. Kwamba range ni shingapi? Kwamba Range Rover shingapi kwani? Milioni 300 hizo raha anazotumbua, acha tuone. Ana maana gani huyo?
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running